Ikiwa leo ni Septemba 7 mwaka 2023, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, ninaalika uwepo wako uende pamoja nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la leo linasema Mfalme Ajaye. Ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Mathayo sura ya 3 aya ya kwanza na ya pili. Neno la Mungu linasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Katikati ya makelele na machafuko, sauti ilisikika kutoka nyikani, sauti inayoshtua na kali, lakini ikiwa imejaa tumaini. Tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa nguvu mpya ya ajabu, sauti iliwasukuma watu. Manabii walikuwa wametabiri ujio wa Kristo kama tukio la mbali katika wakati ujao, lakini hapa kulikuwa na tangazo kuwa ufalme ulikuwa umekaribia. Mwonekano wa kipekee wa Yohana ulibeba mawazo ya wasikilizaji hadi nyakati za zamani za waonaji wa zama za kale. Yohana alitangaza ujio wa Masihi na waliwaita watu wafanye toba kama ishara ya utakaso wa dhambi. Aliwabatiza katika maji ya mto Yordani. Kwa njia hiyo ya mfano makini wenye fundisho, alitangaza kuwa wale waliodai kuwa watu wateule wa Mungu walikuwa wamechafuliwa na dhambi na kuwa bila utakaso wa moyo na maisha wasingekuwa na sehemu katika ufalme wa Masihi. Wakuu na marabi, maaskari, watoza ushuru na wakulima wadogo walikuja kumsikiliza nabii. Kwa muda fulani, onyo lile zito kutoka kwa Mungu liliwatisha watu. Watu wengi walisukumwa kutubu na wengi walibatizwa. Watu wa matabaka yote walijisalimisha na kutii takwa la ubatizo ili kuwa sehemu katika ufalme aliyoutangaza. Wengi wa waandishi na Mafarisayo walikuja kuungama dhambi zao na waliomba kubatizwa. Walipenda kujikweza na kujiona kuwa wao ni bora zaidi kuliko watu wengine, na walikuwa wamewaongoza watu wawachukulie kuwa wao walikuwa na utakatifu wa juu zaidi. Sasa siri za hatia katika maisha yao zilifichuka. Lakini Yohana aliongozwa na Roho Mtakatifu kutambua kuwa wengi wa watu wale hawakuwa na toba ya kweli kwa ajili ya dhambi zao. Walikuwa watu wasio na msimamo thabiti. Kama marafiki wa nabii, walitumaini kupata upendeleo wa mfalme ajaye. Na kwa kupokea ubatizo wa huyu mwalimu kijana mashuhuri, walidhani wangeweza kujenga mvuto wao miongoni mwa watu. Yohana aliwakabili kwa maneno makali ya maswali na onyo. Enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira inayokuja? Basi zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu uzao. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo ya Kesha la Asubuhi, katika sehemu ya tafakari zaidi, mwandishi anaweka swali hili la kutafakari. Anasema, ikiwa waandishi na Mafarisayo katika kipindi cha wakati wa Yesu walifikia hatua ya kupoteza hisia zote kuwa wao ni wenye dhambi, ni nawezaje kuepuka hatari hiyo katika maisha yangu? Na kwa nukta hiyo, mpendwa ambaye umekuwa kufuatilia masomo ya Kesha la Asubuhi, ndiyo tunafikia tamati ya kipindi cha Kesha la Asubuhi siku hii ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Na amina.